Asante. Mi naitwa Rashidi Lihoha. Jana nimetazama mchezo wa Dar es Salaam Young Africans dhidi ya TP Mazembe. Of course mchezo ulikuwa mzuri hususan kwa wananchi ambao walikuwa wanazihitaji sana alama tatu za TP Mazembe kwa sababu ya ulikuwa ukiangalia group before mchezo wa jana, Yanga walikuwa kwenye nafasi ya mwisho ambayo walikuwa na alama moja ambayo waliipata pale pale Lubumbashi dhidi ya hawa hawa TP Mazembe. Kwa mchezo wa jana ulikuwa ni lazima Yanga apate matokeo ili afufue matumaini ya kuweza kusonga mbele kwenye hatua ambayo inafata. So far jana tuliona walicheza vizuri kwenye mchezo mzima na wakahakikisha wamepata mabao matatu. Ukienda kwenye plani za walimu na mbinu zao zilikuwa kwa kipindi cha kwanza I think mwalimu wa TP Mazembe alikuwa anajua zaidi ubora wa Yanga kwenye mtu mmoja mmoja tofauti na kikosi chake. Ulikuwa ukiwaangalia Yanga, ukiwaangalia TP Mazembe, ulikuwa unaona kabisa kwenye swala zima la mchezaji mmoja mmoja, kwa maana ya kiwango cha mchezaji mmoja mmoja, Yanga wako by far tofauti na TP Mazembe, sawa. Kwa mwalimu aliingia na plani ya kucheza kwa karibu karibu, kwa maana ya kuto kuwapa nafasi zaidi Yanga. Wawe wanaona sana nafasi za kuweza kupenyesha mipira kuweza kufika kwenye eneo la TP Mazembe na ikasababisha hatari. Kwa ulikuwa unaona plani yake kama ilifanikiwa kwa kiasi fulani mara baada ya TP Mazembe kuanza kupata bao, lakini still uliona Yanga kwamba waligundua ule mtego wa kucheza man to man marking, sawa. Baadaye Yanga wakabadilisha plani ya mchezo, kwa maana hata kama wakiwa Mazembe wanacheza karibu karibu na wachezaji wa Yanga, walikuwa wanamtumia zaidi Pacome Zouzoua kwa sababu ya uwezo wake wa kuweza kudribble, yes, kudrive, kuingia ndani, kupunguza watu wawili watatu. Ilikuwa inawatesa zaidi sana wachezaji wa TP Mazembe na ikawa inawapa nafasi sasa wachezaji wa Yanga kuweza kutafuta nafasi ya kukaa sehemu ambazo ile mipira inaweza ikawafikia kirahisi na kuona wanawezaje kufikia kwenye eneo la goli la TP Mazembe. Kwa hiyo plani ya mwalimu Ramovic ilikuja kutegua mtego wa kocha Ndiaye wa TP Mazembe ambao alikuwa ameutega kwa mara ya kwanza, na still Yanga walifanikiwa kwenye hiyo plani kwa sababu walikuwa very sharp wakiwa wameanza kuvuka kwenye mstari wa pili kuelekea kwenye goli la TP Mazembe, hususan ambapo mtu ambaye ndo kama tulivyozungumza alikuwa anatumiwa sana ni Pacome Zouzoua kwa sababu ya ubora wake wa kuweza kudrive na kupunguza hata watu wawili watatu, sawa. Lakini mbele yake ulikuwa unamkuta Stephane Aziz Ki ambaye unaona kabisa yeye ni bora zaidi kwenye kupiga pasi za mwisho, lakini ni mzuri zaidi kwenye kushoot. Concentrations ilikuwa sio kubwa sana hususan kwa beki kama Boka ambaye ulikuwa unaona kuna makosa mengi alikuwa anafanya, lakini Yanga hawakuwa makini zaidi kwenye eneo la mwisho. Walikuwa wakifika pale eneo ambalo unaweza ukasema kwamba ukishaingia kwenye penalty box unaweza ukawa flexible, kwa maana ukiwa na mpira wewe ndo una uwezo wa pale wa kufanya chochote, kwa sababu unakuwa uko huru zaidi. Chochote ambacho unaweza ukafanyiwa pale inaweza ikawa ina advantage sana kwao. Sasa Yanga hicho kitu hawakukigundua mapema. Uliona kabisa kwamba sometime walikuwa wanachezewa hata rafu kwenye eneo la penalty box, still ulikuwa unaona bado akili yao kubwa ilikuwa ni kuhakikisha kwamba wanaweza kuattempt kufika golini. Nadhani kwenye mechi ambayo inafuata wanaweza wakawa wakarekebisha hayo makosa na ikawa advantage zaidi kwao, lakini so far so good. Yanga tumeona wanaanza kurejea kwenye ubora wao ambao ule tunaufahamu. Bado hawapo kwenye ile 100%, lakini unaona kuna progress imeanza kufanyika, na ndio maana mwalimu alivyoingia kwenye timu, alivyochukua kikosi, alisema baada ya michezo miwili nadhani, alisema fitness level ya wachezaji wake ilikuwa chini sana, lakini still umeona kwenye hii michezo kadhaa ambayo wamecheza kuna baadhi ya wachezaji ama tuseme kwa timu nzima kwa ujumla fitness level yao imeanza ku upgrade, so ile inawapa nguvu zaidi Yanga kuweza kufanya vizuri, lakini pia the way ambavyo huwa wanacheza zile counter attack zao, kwa sababu kama unataka kuanza kufanya mashambulizi kutokea nyuma, utaona ule mstari wa juu kuna wachezaji watatu wa Yanga ambao Watakuja kukupress, tunaita counter pressing, sio? Kwa haraka zaidi. Wakifanikiwa kukamata mpira, wewe unakuwa hujajipanga kwenye eneo lako, still unaweza ukaona wana madhara makubwa kwenye eneo hilo. So far Yanga wame improve na naona kuna safari wanaenda kuianza kwenye michuano hii ya CAF Champions League na kuna mwanga fulani tunaanza kuona. Kwa hiyo kwenye mchezo unaofuata nategemea kuona Yanga ambayo itakuwa imeimprove zaidi tofauti na kwenye mchezo huu ambao tumeuona siku ya jana. TP Mazembe ilivyo kwa sasa hivi wapo kwenye transition, wanajitafuta.